Show ya Diamond Sierra Leone inagharimu milioni 12 VIP. Unaweza kuzungumziaje hapo ukiangalia mziki wetu wa Tanzania?
Swali lako bado gumu kwangu. Hebu rudi tena. Pardon?
Narudia, Diamond Platnumz anaenda kufanya show ya milioni 12 Sierra Leone kwa VIP. Unazungumziaje kwa ukubwa huu wa mziki wetu wa Bongo Flava?
Kaposti mwenyewe.
Yeah.
Milioni 12 kiingilio. VVIP.
Yeah.
Mwongo. Mwongo. Hii hapana. Hii tango poli. Yale yale ya Rwanda. Sold out, mwisho wa siku hamna kitu. Sawa. Blaza, hivi wewe unaichukuaje milioni 12? Nitoe kwanza hata miwani. Kiingilio cha Uingereza cha chini unajua bei yake? Yeye akapiga show milioni 12. Acha labda nyinyi ndio walisha matango poli, sio mimi. Maana mimi namjua vizuri. Sawa? Kama ameandaa hiyo show, si ndio? Ategemee kuchezea makofi. Hana nyota kupiga show milioni 12 sio hivi. Davido mwenyewe hawezi kupiga.
Lakini ndio msanii mkubwa.
No. Davido mwenyewe hawezi kupiga kiingilio kama hicho. Sawa? Umeelewa sio? Burna Boy hawezi kupiga kiingilio kama hicho. Blaza, nisikilize. Hiyo nchi kwanza unaihitaji hapa kiuchumi haiko vizuri, sawa? Wewe unaniambiaje VIP milioni 12?
Lakini tukireflect kwamba Diamond kule anazoa kijiji kule.
Si tutaona?
Anakubalika balaa.
Si ameenda, wewe si umesema anaenda kupiga show? Tutaona. Nyinyi mnapenda kupamba vitu ambavyo havipo. Mnapenda kufagilia ushuzi ambavyo havipo. Sisi wabongo tunamenyana, yani tunapeana sana matango pole. Lazima tuambiane ukweli ifike hatua. Sawa? Mziki wetu haujafika msanii yoyote hapa Ulaya akamweke mtu kiingilio milioni 12, bado nakataa. Labda wengine sio midingano. Mimi na D3 nina upeo mkubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Nina upeo mkubwa sana kwenye michezo. Ndio maana mimi uniambie kitu kwenye michezo. Sawa? Ushanielewa?
Ndio.
Michezo ninaijua vizuri kuliko hata mziki tena. Ndio maana yule albino alinipost, alicheki yale madini kwamba huyu ana kitu, kama anakuja huku basi atakuwa mtu fulani. Na mimi niko kwenye michezo sasa hivi niko mbali sana. Sema kama nilivyokuambia media fly yangu. Msanii wa Bongo Flava au Afrika Mashariki hapa hamna mwenye nyota kumuingiza mtu kiingilio 12,000. Top level. Kwangu mimi. Sitaki nikuhusishe wewe na mtu mwingine. Na kwa sababu show inapigwa soon, utakuja kuniambia na tutakuwepo hapa kwenye kilingi. Nitakwambia nilikwambia kitu gani? Sio kwamba watu hawawezi kulipa milioni 12 kuja kuangalia wewe ndani ya masaa matatu manne.
Ndio.
Sawa? Ila je, nani anayekuja kupiga show tukalipa milioni 12? Davido mwenyewe kapiga show juzi kati pale mpaka Diamond kaenda kuperform pale juu kumsaidia. Sio milioni 12. Dubai hiyo nauzungumzia hapa. Sio milioni 12. Nenda kwenye table ya Davido kwenye account yake. Hamna milioni 12 pale. Milioni 12 sasa dola ngapi? Dola 5,000.
Dola 5,000.
Bado. Wasanii wetu bado tuna nyota hiyo. Sio kwa ubaya, lakini hatujafika dola 5,000. Kwa watu, kwa nchi za watu waje kutoa dola 5,000 kwa milioni 12 kumwangalia Mwambino bado. Bado. Dola 2,000 sawa, 2,500 sawa, 3,000 kidogo tunaweza tukasogea dola buku sawa, au sio bana? Blaza milioni 12, milioni 12.
Mtu mmoja.
Alafu jiulize hiyo nchi uchumi wake na matabaka yake. Blaza, utakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuamini kabisa Mwambino anaenda kulipisha watu milioni 12 kwa ndani ya masaa matatu au manne. Uongo. Huo ni uongo. Mimi napinga. Mimi Dingano ninapinga. Mimi binafsi.
Tupe fakti zako za kupinga sasa kwamba ni uongo.
Kwanza hatuna msanii yoyote wa Bongo Flava ambaye ana uwezo kuingiza kiingilio hata milioni 5 Ulaya. Hapa bado. Milioni 5 unaona hiyo milioni 5. Kibongo bongo sawa. Table watachukua table labda watu 10, milioni 5 sawa. Sisi tumeshanyelewa. Kibongo bongo. Table kwa sababu table zinauza milioni 5, hadi Mwakinyo ngumi zake table zake anauza milioni 5 hapa Zanzibar nini, unajua zile? Kibongo bongo sawa kwa table. Hapo nitakuelewa.
Au kama huko anakwenda kupiga show zitaenda ne engo ya table, nitamuelewa. Lakini sio wewe mtu mmoja ukalipia milioni 12 dola 5,000. Hapana, bado. Umeona kufafanulia hapo? Kama itakuwa ipo kwenye engo ya table, I don't care. Naweza nikakubaliana na yeye. Kwa sababu table ni moja akachangiti ya dundi. Bana, dola 5,000 table moja, tuko wangapi? Tuko 10 au tuko 8. Poa. Dola kadhaa, dola kadhaa, dola kadhaa, tunavimba kwenye meza yetu. Sina kila kitu.
Yeah.
Yes. Na ndio Ulaya mara nyingi wanafanyaga hivyo. Kampani. You know what I'm saying? Unakuta meza hapa na pale kwa mtu kumi wanafanya jambo lao. Kibongo bongo hapa table milioni 5 4 kwa wasanii wetu kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba wanaweza kufanya mambo. Blaza, ukamtoe mtu sehemu nchi ya Ulaya, Syria nini sijui huko. Dola 5,000.
Tena imesema chini kabisa ile kawaida regular la milioni 2.
Milioni 2 ya chini. Milioni 2 iko sawa. Sasa huko ndo ingo zetu.
Kwa milioni 2 mpaka milioni 12.
2 3 sawa. 2 hadi 12 uongo. Sio kwamba nawapinga wasanii wetu. Rayvanny kapiga show lini na yule dada? Juzi jana.
Ah, juzi.
Hamna kiingilio milioni 12 pale. Dubai. Davido kapiga show Dubai. Hamna kiingilio dola 5,000 milioni 12. Hamna. Kwa hiyo tusilishane mapango pori. Sawa bana. Tupo kwenye kipindi fulani yani tupo kwenye kipindi fulani ambacho tunaweza tukawekana sawa kisaikolojia. Lakini tusipumbuzane, yani
Pumbaziane.
Tusipambuziane. Sawa bana. Yani kunifunga funga unajua tena katika mtu ambaye Dingano, yani katika mtu ambaye hapendi ushubwada kwangu mimi. Tena hasa kwa huyu mtu. Alienda Uganda. Akasema sold out, ndio?
Ndio.
Kilitokea nini? Unamuongopea nani? Akaenda kwa Kagame Paul, sold out. Baada ya kupiga show, uwanja unaona nini? Brother, wasanii wetu kwa hatua waliofikia, si ndio bana? Lazima tuwapongeze. Mziki wetu kwa hatua waliofikia lazima tujiongeze na tujidai tulivyofika.
Ndio.
Tusidanganyane, kuna msanii hapa ndani ataenda kupiga show nje kiingilio cha kwanza milioni 12 au cha kwanza milioni 2 sawa. 3 sawa, huko sawa. 4 sawa. 5 sawa. Blaza, milioni 12 ndani ya masaa matatu. Bado sisi wasanii wetu bado. Hamna kiingilio milioni 12. Sasa tuambiaje unaenda kupiga kiingilio milioni 12 huko hivi hivi top level unachanganua kweli? Yaani unajua sisi wabongo tuna yani unaona kama shuleni lazima tuumize vichwa kwenye hesabu. Uweze kukurupuka tukujaza somo. Sasa hadi kwenye maisha basi manake ndio anatakiwa hiyo hivyo. Ndio maana Fidikiwa alikuwa na wasia watoto wa kike. Kama ulikuwa shuleni unapewa magazeti juto, peo makipeuo, ukawa unaumiza kichwa nusu saa dakika 5 mpaka mwalimu anakuambia wewe hujamaliza tu, manake unaumiza kichwa. Hadi kwenye maisha unatakiwa uumize kichwa, usirahisishe unachoambiwa, usirahisishe unachoenda kufanya. Ndio maana unaambiwaje, ukitumwa dukani usicheze njia. Umeelewa mwanangu hapo?
Unaweza ukapoteza hela, unaweza kitu chochote kinaweza kutokea.
Wewe umetumwa nenda kanunue sukari, unachezaje ukipoteza hela na kuaje? Umeshaambiwa Dingano, nenda kapige kazi sehemu fulani. Nenda kapige kazi. Sio maneno maneno. Ndio maana naambiwa ukitumwa dukani, si ndio bana? Usicheze barabara. Kachukua unga robo usisha nyumbani. Chukua sukari ushisha nyumbani. Ukigongwa, ukipoteza hiyo pesa tutakula huko. Kazi imeisha hapo. Ushanisoma?
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba wafanye kazi. Wana uwezo mkubwa. Lakini kiingilio milioni 12 nchi za wenzetu bado. Kwangu mimi Dingano Mtumbadi napinga. Labda mafansi niwaachie wao. Na soon tunaenda kupiga show. Sasa utaona. Tutajua wapi panapovuja.
Ndio.
Mvua ikinyesha. Yes, mbivu na mbichi. Blaza, milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hadi 12. Bado wasanii wetu. Bado.
Ndio.
Wazuri na wanapambanua kweli. Wanapambanuka siku hadi siku. Lakini milioni 12 kwa Mwambino. Sasa kusikia hiyo kauli.
Bado.
Bado. Top level bado, na utakuja tutakaa hapa hapa tutazungumza baada ya hiyo show. Na hiyo siku ndo nitafunguka vingi kabisa. Aswa mimi sio mtu wa kudanganywa. Kama kuna watu wengine wanaendesha Instagram zao kwa sababu ya kupata pata pesa, I don't care. Mimi kwa ngamu ukipa nakupa fact na njia. Mimi sipendi uongo uongo. Hamna msanii wa kibongo bongo milioni 12 Ulaya bado. Burna Boy Alikataa kupiga show nchi za kifalme. Alikataa kupiga show nchi za kifalme za Kiarabu mwaka juzi. Na nakumbuka nilikuwepo Top Level alikuja huko. Kisa tu asiende na ile nini ile. Ile SK. Asiende nayo. Atapewa bilioni 12. Akapiga show nchi za Kiarabu za kifalme. Mwamba akamwambiaje? Hii mimi ndio imenifanya mpaka nyinyi mnijue. Siji kupiga show na sina mpango na hiyo hela yenu. Umeelewa hapo ninapoongea?
Ndio.
Bilioni 12, bilioni 12 Burna Boy kakataa kwenda kupiga show nchi za Kiarabu za kifalme. Wamwambia asiende na sigara tu ile. Anavutaka vutaga ile. Mwamba aliwajibu, hii ndio imenifanya mpaka dunia nifahamu. Kwa hiyo show hiyo siitaki na hiyo pesa kaneni mwenyewe. Naona ndio mlivyokuwa jeuri. Kivyetu vyetu ingekuwaje hapo? Tungelala hapa mjini. Yaani tena angejipa wiki mzima kutovuta hizo sigara ili aende vizuri. Sasa kwambia yule ni style yake.
Kwa hata kuniambia nafanya kwa show off tu yani.
Nadhani umeshanielewa ndugu mtangazaji. Kama ana promote show kutokana na maafa yaliyotokea na mambo yaliyojitokeza hapa katikati, tusahau kila kitu sawa. Kama anahitaji content sawa, anahitaji kutrend sawa. Lakini milioni 12 hapana.